Come before thee this morning. We glorify your holy name. We thank you for the gift of life. We thank you for the gift of your word. Lord, how much we desire to hear. Lord, how much we desire to understand your ways. Lord, how much we desire to even understand your thoughts. Lord, as we get into your word, we pray that you may reveal to us your plan, that you may reveal to us your thoughts for us, O God. Anything that might hinder you from coming and blessing us and changing our lives through your word, Jehovah, may you take it out. Forgive us all our trespasses, O God, so that your word can have a place in our hearts. We pray this trusting and believing in thy mighty name. Amen. Hallelujah. Let us appreciate God. Hallelujah. Let us give God a bigger shout than that one. Wow. Naitwa Kim, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hallelujah. Nimesikia hata wanayouth wanaongea Kiswahili. So nikiongea Kiswahili mjue ni ile niliambukizwa na wale walianza ibada. Hallelujah. Na wakanifavor because hii lugha nayo hatuelewani vizuri. So I got an excuse kuhubiri kwa Kiswahili hata kama ni English service, because hao ndio wametuambukiza wakati walianza. Hallelujah. I thank God for this opportunity to just stand on these altars and just tell you, as I also tell myself, what God wants us to hear. Hallelujah. I came with my daughter, Tracy. You can wave to the church. Gĩkũyũ kiuga inagia gatiro kayo na kau niko gakwa. Mwathani arogocwo. I thank God for you. Thank you for bringing me here. As we get to the word of God, the few moments ambazo Mungu atatupatia, tell somebody. Na kama hauko karibu na mtu ujiambie, pay attention to details because it matters. That is our topic for today. Pay attention to details because it matters. Hallelujah. From the book of Genesis, the word of God has just told us that one day in the eyes of God, mambo yote yakaharibika na kila mwanadamu akawa anafanya mambo kinyume na Mungu. Everything went contrary to what God had planned, and every person decided to do what they desired, never considering what God would desire of them. Hallelujah. And God looked at the people and creatures that he had created and just thought, I don't deserve this. After all the work I've done and all the investment I've done on these creatures, I'm done with them. Hallelujah. And when God decided to finish everything he had created, you know, he is the creator and we are just lying on his palms. Anaweza tupuliza na tuishe. Hallelujah. And one day God woke up and decided, I cannot take this any longer. I cannot bear looking at these creatures and everything they are doing. You know, the plan of God is that we do and live according to his will. But sometimes we find ourselves living and doing things according to our will, doing everything that only pleases us. Hallelujah. And forgetting the details. Hallelujah. Tell somebody, do not forget the details. When God created Adam and Eve, he gave them instructions, details. This is how I want you to live on this land. This is how I want you to live in the Garden of Eden. Only for them to decide that no, we are going to do vile sisi tunajisikia. Hallelujah. And you know how it ended. Bwana Yesu asifiwe. And now it comes the times of Noah, when watu wamekuwa wengi and God desired for them to live according to his will and his wishes, only for them to go back and just desire to do what they desired. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati Mungu aliamuka siku moja na akakusudia ya kwamba nitawamaliza, the Bible tells me that Noah found favor in the eyes of God. May somebody find favor in the eyes of God this morning. In the midst of everything that is going on in this world, May you find favor in the eyes of God. Hallelujah. Despite the decision that God had made to finish everything and everybody, only one person found favor in the eyes of God. May this morning, may God find favor on you. May God find an innocent person. May God find a righteous person in you this morning. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Na akaambia Noa ya kwamba nimeamua kumaliza kila kitu, lakini wewe nitakubakisha. Bwana Yesu ainuliwe. Si Mungu akusudie kukubakisha wewe, hata wakati dunia inaenda kuisha, hata wakati mambo yote yanaenda kinyume na vile tunatarajia. Si Mungu akukusudie kukubakisha wewe katika jina la Yesu. Hallelujah. And because God had already decided that this is what I'm going to do, and he knew the multitude and the volume of what laid ahead, akaamuka na akaambia Noah, because I've made my decision, I'm going to save you. I'm going to save you only if you are going to follow the instructions, the details that I'm going to give you. Hallelujah. I want to save you, but I want you to use your own hands to build what will save you. Bwana Yesu ainuliwe. Akakumbusha Noa ya kwamba kile cha kukuokoa na cha kukumaliza nimekiweka kwenye mikono yako. Hallelujah. You know, we destroy ourselves na kile Mungu ameweka ndani yetu when we use it contrary to what God desires. Bwana Yesu ainuliwe. Akaonyesha Noa ya kwamba I can save you even when you are seated down, but there is something I've put in you na nataka ukilete nje ili nikitumie kukuokoa wewe. Despite that nimekuona ukiwa mkamilifu machoni pangu, I want you to put in some work so that I can save you. Hallelujah. You know, sometimes we fast, sometimes we pray that may God do something, but we are still seated. Tell somebody God does not work like that. Hallelujah. Hata tukiomba muujiza ufanyike, before you put in some work, nothing will happen. Nothing will move. Bwana Yesu ainuliwe. Akaambia Noa, hivi ndivyo ninataka ujenge kile ambacho nitatumia kukuokoa. Ninaweza kukuokoa hata bila kufanya chochote, but nataka wewe uweke kazi, utumie mikono na energy ambayo nimeweka ndani yako, utengeneze kile ambacho nitakuokoa kupitia. Hallelujah. Tell somebody details matter. Ambia Noah, I want you to build what will save you, but according to my details and measurements and accuracy. Hallelujah. Our God is a God of accuracy. He does not just wake up and decide to do something. He builds this at the back of his mind before he brings it in the open. The Bible tells us before this world was done and the world was so formless, God was still creating the earth and everything in it at the back of his mind. Hallelujah. And that is why he had put his Holy Spirit to hover around as a sign that there is still something I'm creating. Bwana Yesu ainuliwe. Na verse ambayo ilituongoza, that is verse 15. Put it on the screen tafadhali. Our call to worship. Verse 15. Hallelujah. Genesis 6:15. Put it on our screens. And this is how you shall make it. The length of the ark shall be 300 cubits, its width 50 cubits, and its height 30 cubits. Hallelujah. Mungu kwa sababu alijua mvua ambayo anakusudia kuileta, akapeana details. Kwa sababu he wanted Noah to build something that would survive kile analeta. Asubuhi ya leo I urge somebody to Consider the details you've been omitting. Maagano ambayo mumefanya na Mungu hapo awali na ikafika mahali ukaya ignore. Hayo ndiyo Mungu anataka ujenge kwa sababu anajua kile kiko mbele yako. We only know what we passed through yesterday and this morning, but kile kinatugojea jioni hatujui. That is why God anatupatia details that this is how I want you to build our relationship with you. Uhusiano wako na mimi nataka uujenge jinsi hii, kwa sababu ninajua kile unajenga leo ndio kitakuokoa kesho. Haleluya. Akaambia Noa, nataka ujenge safina ya kukuokoa, lakini sitaki ujenge kwa mawazo yako mwenyewe. Nataka nikupatie instructions and details and measurements so that you can build according to my thoughts. Hallelujah. I don't know how many times you've just thought of starting something, unatumia mawazo yako mwenyewe. Bwana Yesu ainuliwe. Si Mungu atusaidie ya kwamba kila wakati tunakusudia kujenga kitu ama kuanza jambo, tunauliza Mungu, can you give me details because you already know where I'm going. Hallelujah. Mimi ninajua tu kule nataka kwenda, lakini wewe unajua kule unanipeleka. Mungu, si unipatie ufahamu wa kujenga jinsi ambavyo wewe unataka. Mungu, si unipatie wisdom ya kujenga kadri na vile unajua mambo ambayo yanaenda kunikuta. Haleluya. Akaambia Noa, these are the measurements. Usipitishe even an inch na usiondoe even an inch. Hallelujah. Every time we pay attention to God's details, ana provide kile ambacho tunahitaji. God was to provide all the building materials na akapeana measurements. Kazi ya Noa ilikuwa kuzishikanisha kadri na mapenzi ya Mungu. Hallelujah. You know, every time tuna ignore ama tuna assume to detail tudogo tudogo, we pay a very heavy price. Some years back, I made a covenant with God that kila asubuhi kabla nianze kazi ambayo nilikuwa ninafanya, nitakuwa nasoma at least a verse or two and I'll make sure nimeipost mahali ama kuna watu kadhaa ambao nimeshare na wao that verse. I made that covenant with God in silence. But sikujua ya kwamba Mungu alichukulia uzito that small covenant I made with him. That time I was dealing in music. Na mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi, wale ambao wanaufahamu wa computers, na kitu tunaita USB hub, ile ambayo inakusaidia you can load, unaweza weka kama ni external, sijui tunaita nini, kama ni USB unatumia, unaweza weka nyingi mahali pamoja. And I needed that ka small gadget ambako nilikuwa nimenunua around 2500. Na nikatoa Biblia yangu nyumbani nikaileta kazini ili nikifika na hakikisha ya kwamba nimesoma mistari miwili na ninashare na watu. Lakini wakati huo mambo yakaamuka kama sio mazuri sana nyumbani. You know, there comes a time unaamuka na mambo haiendi vile una expect. So that day wakati nilifika job, nikaona hata nikisoma neno la Mungu na yale mambo nimetoka nayo home, ili neno halitanisaidia. Bwana Yesu ainuliwe. So I just looked at the Bible na sikuifungua, na nikaakisha mashini yangu na nikaendelea kufanya kazi. But let me tell you, wakati nilikuwa nahitaji kale ka USB hub, nikakatafuta kwa duka yangu yote na sikukapata. I had even to call my wife, na nilikuwa nimesema hiyo siku sitamuongelesha. Lakini circumstance ikaniforce, nikampigia, nikamuuliza, by the way, did you take my USB hub? Akaniambia hata sijui ni nini unaniambia, na akazima simu. And I looked for it the whole day, na the following day and the third day nikaamua nitaenda dukani ninunue ingine.
Na nikaenda nikanunua another one for 2500. Nikaileta kazini only to connect it to my computer na ikakataa kufanya kazi. That is the third day. Ikafika siku ya nne na kazi ikawa imepile kwa sababu inafanywa polepole sana. Na siku hiyo hata mashini ikagoma. I looked at my Bible na ikawa imepata kavumbi. Wakati nilikuwa ninaenda kuipanguza, kale ka USB hub kakachomoka kwa Bible kakaanguka chini. Nikajidharau na nikakumbuka kuna kamaagano tulifanya na Mungu na nikakaignore. And true to nikisema ukweli nikiwa kwa madhabahu, I connected that ka USB hub, mashini ikaamuka na ikafanya kazi. After paying, after kutumia pesa na kazi ikapile, I even lost kazi kiasi fulani. Na Bible iko pale, kumbe ka USB hub kako pale ndani, lakini kwa sababu niliassume that yale maagano yalikuwa ni yangu na Mungu hakusikia nikifanya hayo maagano, I paid a very heavy price. Every time we assume details tudogo tudogo ambato Mungu anapeana, we end up paying a very heavy price. Si ujianze kujirudia, uanze kuuliza Mungu, where did I miss the measurements? Where did I miss the accuracy? Kwa nini mambo yanaenda hivi? Where did I miss up? Mungu, ni wapi ulikusudia nikue na mimi nikakuwa mahali fulani? Ni wapi unataka nisimame na niliassume na mimi nikaenda pande hii? May God help somebody to reconsider and to go back to details and measures. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anajua kile kinakugojea siku ya kesho. Na that is why ana provide details ili ujenge msingi ambao utakusimamisha kesho wakati hautaweza kujisimamisha kwa miguu yako. Hallelujah. Kesho yetu itadeterminiwa na kile tunajenga siku ya leo. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu alijua uzito wa maji ambayo analeta. Alijua ya kwamba Noa akijenga kitu kwa mawazo yake na hajui maji ambayo ninaleta, atajenga tu kitu ambacho kitatoshelesha mawazo yake kwa sababu hajui kile ninakusudia. Hallelujah. God knows our tomorrow. That is why he is so specific. Bwana Yesu ainuliwe. He knows that kile anakuambia ujenge, if you consider and be very accurate with details, hakitakubeba. Hata akileta nini, haitakubeba. Hata akileta uzito wa majaribu kiasi gani, hayatakubeba. He will use those trials as testimonies. Hallelujah. Because ulikubali kuwa mwangalifu kwa details ambazo alipeana. Bwana Yesu ainuliwe. As ninaenda kumaliza, tukienda kumalizia pale mwisho, the last verse pale, pull it up to the screen tafadhali. Verse number 2. Verse number 22. Thus Noah did according to all that God commanded him. So he did. Hallelujah. Noah akakubali ya kwamba zile inches ambazo Mungu ameniambia nipime ni hizo hizo nitakazopima. Vile nimeambiwa nijenge ni hivyo nitakavyojenga without questioning. Hello. Mara nyingi we miss na tunatoka kwa mipango ya Mungu because of questioning. Hello. Wakati mwingi tunapoteza njia za Mungu kwa sababu ya maswali ambayo tunauliza. Lakini neno la Mungu limetuambia ya kwamba Noah alijenga exactly vile Mungu alikuwa amemwambia. Hata kama hakuwa ameona mvua, lakini Mungu amesema, wewe jenga, ukimaliza nilete mvua. Haleluya. Wewe si ujenge tu, si uende mahali Mungu amekutuma. Wacha kushinda ukiuliza maswali, huko ninaenda kufanya nini? Ninaenda kutumikia nani? Just go. Mungu akutane na wewe mbele. Bwana Yesu ainuliwe. Neno la Mungu limesema Noa alijenga vile ambavyo Mungu alimwambia. Hakuongeza mawazo yake. I don't know how many times Mungu amekucommission ama akakutuma mahali ukaenda kuongeza mawazo yako, ukaenda kuongeza ujuzi wako, and you missed the point. Every time tunaongeza mawazo yetu kwa mipango ya Mungu, we miss the point. Hallelujah. If you continue reading, you are going to understand that Mungu kuna mahali alisema ya kwamba hiyo Noa iwekwe lami. Because Mungu alijua maji yatafika kiasi cha kwamba itabeba, the ark will be carried by the same waters. Hallelujah. Labda kama Noa angeongeza mawazo yake, angeweka chuma ili kuhakikisha ya kwamba itasimama mahali pamoja bila kusonga. Lakini Mungu alijua ikisimama mahali maji itayafunika. Ndio maana aliprovide all the details, because alijua kiasi cha maji ambayo yatakuja. Ngai nĩoĩ rũciũ rwaku. Tunahitaji tu kutii siku ya leo. Fanya uamuzi wa kutii Mungu siku ya leo ili akuokoe kesho. Haleluya. Biblia yangu ilikuwa inaniambia ya kwamba kupitia Noa Mungu alikusudia ku raise the next generation. Hallelujah. What you are building today ndicho Mungu atatumia kusimamisha mtu kesho. Be very careful. Mungu asihamishe your assignment just because you missed a point. Hallelujah. Mungu alijua akiambia Noah, take these people with you because due to your righteousness, I'm going to raise the next generation. God is looking for a people that he can raise the next generation through you. Can God entrust you with the next generation? Mungu anaweza kukuaminia generation ya kesho. Just go asking yourself, am I righteous enough for God to entrust me with tomorrow's generation? Ngai no anjĩhokere rũciũ rwa Girigiri? Ngai no anjĩhokere rũciũ rwa Nakuru County? Hallelujah. That is your assignment. Go asking yourself, am I equipped enough for God to entrust me with his assignment tomorrow? Bwana Yesu ainuliwe. God, just go take your time. Ask God, where did I miss it? Ni wapi niliondoka? Ni wapi nilitereza nikaondoka? In Revelation chapter 2, when God was giving his message, akasema andikia makanisa yote na uwaambie, nimeona uaminifu wenu, lakini kuna mahali mumemiss. Kanisa la Gilgil, Mungu ameona uaminifu, lakini anasema we've been missing the details. We've been omitting the details. Si Mungu atusaidie kuziangalia vema. Haleluya. Mungu si atusaidie kuto assume na kuto ignore zile instructions anatupea katika jina la Yesu. Let us be on standing. Tusimame kwa miguu yetu.
Just take a moment, tell God, I've heard your word. Achilia upako mpya niweze kufuata masharti yako. Achilia neema mpya kwa maisha ya mtu asubuhi ya leo, ili akaweza kufuatilia maagizo yako katika jina la Yesu. Just tell God, remind me where I missed the God, remind me where I omitted the details. God, help me to understand where niliweka mawazo yangu na yako yakaondoka, katika jina la Yesu. Ambia Mungu nifinyange upya. God, I want to understand ni nini unataka nijenge. Nataka kujua details and measurements. I want to be accurate. I don't want to miss a point. Sitaki kujiongezea na sitaki kupunguza. Nataka kusimama katika maagizo na maagano yetu nawe katika jina la Yesu. Just take a moment, verse with God. Tell God, I'm here this morning. Remind me where I missed it. God, remind us mahali tulitoka kwenye njia zako. God, remind us mahali tumejenga kwa mawazo yetu. The mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, we say thank you. We glorify your holy name. Lord, I thank you because your word is life. We live by your word. We survive by your word. Thank you because of reminding us that details do matter. Thank you for reminding us that every inch of your instruction matters. Lord, may you help us to be accurate in your measurements. Lord, may you help us be accurate in the mighty name of Jesus. As we go back through our life, through everything that we do, even through our salvation, help us to reconsider where we missed it, oh God. Turudishe kwenye njia zako. Help us to trust our tomorrow. Help us to trust you with our tomorrow. Tusaidie kukuaminia kesho yetu, kwa sababu unajua uzito wa kile kinatugojea siku ya kesho. Tusaidie kujenga vizuri siku ya leo, kwa sababu kile tunajenga siku ya leo ndicho utatumia kutuokoa kesho. Kile tunajenga siku ya leo ndicho unataka kutumia to raise the next generation. Twaomba nyange kadri na mapenzi yako. Twaomba kuingia katika mpango wako, ili Jehova uweze kutuaminia kesho ya taifa la Kenya, katika jina la Yesu. Tumepanda mbegu kwa mioyo yetu, Jehova ikuze. We pray this trusting and believing in your mighty name. Somebody shout amen.
Amen.
Amen. Let us appreciate God.
Appreciate God.
God bless you. God do you good.